Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Tetesi zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii zikimuonesha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, si mwingine ni Mrisho Gambo, ambapo tetesi zinaonyesha kwamba anataka jiunge na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tetesi hizo zimeibuliwa na mwanasiasa maarufu kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si mwingine ni Godbless EJ Lema, ambapo Godbless EJ Lema alishawahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Hatimaye Mrisho Gambo akamnyang'anya nafasi hiyo, akamuondosha Godbless EJ Lema katika kinyang'anyiro hicho cha ubunge ndani ya jimbo la Arusha mjini, na baadaye Paul Christian Makonda amechukua nafasi hiyo ambayo imeachwa na Mrisho Gambo. Paul Makonda sasa ni mbunge wa jimbo Arusha mjini pale, lakini Godbless EJ Lema ameandika ujumbe ambao umewashitua wengi sana uwepo wa tetesi za Mrisho Gambo kuja kuhamia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ifahamike kwamba Mrisho Gambo ni kada wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, na kutokana na tetesi hizo ambazo ameandika Godbless EJ Lema, ni dhahiri shahiri kwamba ameshaachana na Chama cha Mapinduzi. Na nukuu ujumbe wa Godbless EJ Lema katika mitandao ya kijamii. Godbless EJ Lema alianza kwa kusema sawa bana, akaweka emoji ya kucheka, dhambi zote zimekuwa cleaned. Sasa Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2026, fika Rehereni utoe ushuhuda live na usiwe na wasiwasi, huku hakuna nyama za matambiko. Akaweka mwisho hapo emoji ya kucheka. Mwisho kunukuu maneno ya Godbless EJ Lema. Kutokana na maneno haya ni dhahiri shahiri kwamba sasa Mrisho Gambo anajiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo, licha ya maoni ya watu wengi sana katika mitandao ya kijamii kuweza kutokuridhishwa na namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapokea watu kutoka katika Chama cha Mapinduzi. Wa kwanza hapa anaitwa Boycott anasema, brother Lema, tunajua mnataka kutumia hao watu ili mwatumie kama liability. Kabla ya kufanya hivyo, tunaomba mwasikilize wanachama kwanza. Lakini Mzalendo anasema, Mheshimiwa Lema, please, chama chetu kinapokea hao watu, tuna imani gani kama hawajatumwa? Roho yangu ina wasiwasi. Lakini pia ujumbe mwingine kutoka kwa King James anasema msiwape mirija watu wa aina hii, ametubu ajiunge na msimkaribishe jikoni wala chumbani. Mwisho wa kunukuu maneno hayo ambayo watu wengi wametoa katika chapisho la Godbless EJ Lema. Ningependa pia Mwanakeo TV uweze kushusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu Dioka TV, tunakatujua katika masuala ya kisiasa. Bye bye.